Ubora wa Tanzania Prisons umewafanya hii leo kutakata katika uwanja wa Jamhuri na hatimaye kupata ushindi ambao wameupata. Wachezaji wetu wamejitahidi kupambana kuhakikisha kwamba wanapata ushindi katika mchezo huu, lakini ngoma ikawa ngumu. Ni kutokana na ubora aliokuwa nao mpinzani wetu na baadhi ya makosa ambayo tumeyafanya Prison ameweza kuyatumia na hatimaye kutuadhibu. Si aina ya matokeo ambayo tuliyatarajia, si aina ya matokeo ambayo tuliyategemea, kwanza kutokana na ubora wa timu yetu, lakini pili kutokana na aina ya wachezaji ambao tuliokuwa nao, na tatu kutokana na ile morali ambayo tuko nayo ambayo imeambatana na kushinda zaidi ya mechi 8 huko nyuma. Kwa hiyo tuamini tunakuja kuendeleza wimbi la ushindi katika mchezo huu, lakini hali imegeuka na imekuwa tofauti. Prison amekwenda kutuadhibu. Inawezekana kukawa kuna sababu nyingi ikiwemo pengine kuchoka kwa wachezaji. Kila mmoja anafahamu wachezaji nguvu kubwa ambayo wameitumia siku ya Jumamosi, kwa maana ya siku tatu ambazo zimepita kwenye kuipigania Simba kwenda robo finali, na leo ikamlazimu mwalimu kufanya baadhi ya rotation kwa ajili ya kupata damu nyingine mpya kwenda kuipigania Simba, lakini yote haikufaa. Prison akaweza kutumia madhaifu yetu, akaweza kutumia mapungufu yetu na akatuadhibu kwa goli 2-0, kwa goli 2-1. Sisi kama Simba Sports Club, matokeo haya yametuumiza pakubwa sana, kwa sababu tuko raundi ya pili ya ligi kuu ya NBC, raundi ambayo hupaswi kupoteza chochote katika mapambano yako, lakini ukipoteza manake ni kwamba unampa mpinzani wako nafasi ya kukuacha zaidi. Kwa sasa gap lilikuwa ni alama 4 pekee. Kupoteza hii leo maana yake tume extend the gap na kuwa kubwa zaidi. Sasa inatupa kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika michezo ijayo. Yote kwa yote, Simba Sports Club tunapokea matokeo haya kwa maumivu makali na tunakwenda kujipanga kuhakikisha kwamba tunanufaika ama tunashinda michezo mitatu inayokuja mfululizo. Kwenye football wakifanya makosa na mpinzani wako akiweza kuyatumia hayo makosa, maana yake anakuwa bora katika siku husika. Kwa hiyo sisi ni zaidi ya Prison na itabaki kuwa hivyo na wao wanafahamu hivyo, lakini leo walikuwa kwenye ubora wao hasa kwenye kutumia makosa ambayo tumefanya. Kwa mfano goli la kwanza, kosa limefanyika baada ya mchezaji wetu kupoteza mpira, ikapigwa ndefu akaenda kufunga. Kwa hiyo ukija kuangalia hapo kiini ni nini? Kiini ni kosa ambalo tumelifanya wakaweza kulitumia. Yote kwa yote, sisi kama Simba Sports Club nasema kwamba sisi tunasalia kuwa bora kiujumla mbele ya Tanzania Prison, lakini hii leo kwenye dakika 90 za leo yeye amekuwa bora, ameondoka na alama 3.
Tulikuwa kwenye best performance kama team, na ukiacha mimi peke yangu, lakini mimi si kitu mbele ya wenzangu. Wenzangu wanafanya kazi kubwa ya kunitengenezea. Nashukuru Mungu nimefunga goli mbili na tumepata ushindi.
Mbangula pamoja na Zabona ni wachezaji wazuri na kila mmoja anatambua hilo, na kwa siku za hivi karibuni wamekuwa na kiwango bora sana. Mbangula anafunga takriban mechi yake ya 4 hii mtawalia, na Zabona amekuwa kwenye kiwango chake bora kweli kweli. Na jana nikaainisha kwamba hawa ni miongoni mwa wachezaji hatari ambao tunakwenda kukutana nao, na bahati mbaya zaidi wakaachiwa nafasi walioachiwa wameweza kutumia. Magoli ambayo amefunga Mbangula ndio aina ya magoli ambayo huwa anafunga. Inapigwa ndefu, ana dribble, anakwenda anafunga. Kwa hiyo wenyewe walikuwa wakifanya kile kitu ambacho wamezoea kukifanya. Sisi hatukufanya kazi ya kuwazuia wasifanye kitu ambacho wamezoea kukifanya, na hatimaye wakatuadhibu.
Mpira ni mchezo wa makosa, so ukifanya mistake moja unaweza ukawa umeadhibiwa na wapinzani. Ndo kama hivi leo wamefanya mistake mbili tu mechi nzima wamefanya mistake mbili tu, na ndo hizo hizo ambazo tumetumia kuwaadhibu.